Waswahili na kuiteni huku hili kontena la usiku leo lina mambo kweli kweli. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameweza kutuambia mchakato mzima alioufanya mpaka amelirudisha penzi la Wema Sepetu na Whozu, na haya ndiyo maneno yake. Mie Mswahili na siongei sana, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kwa kile ambacho kilichotokea.
Jamani, alhamdulillah. Siku zote mnanionaga mimi mnafiki, mzandiki, na roho mbaya, penzi hili mimi silipendi. Oh, Juma kalisherehekea, watu wameachana. Jamani, sasa niwaambie, jana nyinyi wakati mnaangalia mpira wa Simba fainali na Waarabu hao, mimi huku mama nalihangaikia penzi, mambo yarudiane. Nimehangaika mji mzima kumtafuta Whozu, nimehangaika mji mzima kumtafuta Wema alipo, nikamkuta Wema Kinondoni Mwananyamala, alienda kufanya makeup. Nikaenda pale nikaanza kupiga porojo zangu, porojo zangu, piga porojo zangu. Wema hataki hata kusikia, anagonga gari, anapiga maoni ovyo. Nikamwambia calm down Madam Sepetu, tulia. Nikamwambia wewe Whozu, kaa pale kushoto, kaa mbali, Wema kwanza sikuone. Basi story ni ndefu sana, mtasikia kesho kwenye Mashamsham nitaelezea. Kwa ufupi tu, penzi limerudi jana. Shaikh, asante sana Masha Love jana kwa kuja kuongea na Wema Sepetu, mambo yamekwisha. Asante sana Bonita Mlanzi, mambo yamekwisha. Asante Bite wa Wema, Mungu akubariki, maana hizi njama tumecheza wote. Asante sana na dada yangu mmoja hivi, jina lake anaitwa nani? Mbona kama nimemsahau, anaitwa Rehema. Asante da Rehema, Mungu akubariki sana kipenzi changu, nakupenda sana. Hawa watu wamesharudiana na mimi ndio nimewapatanisha. Sasa je, haya mtapata nafasi ya kunicheka? Hamwezi kunicheka abadan. Mimi ndio naitwa Lokole, gwiji la Dar es Salaam. Nikitaka kuyabomoa nayabomoa, nikitaka kuyajenga nayajenga. Thank you.
Waswahili bila shaka mmemsikia Juma Lokole akiongelea ni kwa namna gani hasa alipokuwa akipambana huku na kule mshike mshike kuhakikisha kwamba watu hawa hawahachani. Yaani Wema Sepetu alikuwa tayari amesha move on na tayari alikuwa hataki tena kurudiana na Whozu, lakini kwa juhudi na jitihada zote alizozifanya Juma Lokole, penzi hili limerudi tena. Kujisemea jamani, Mbosso penzi lime sasa, hili halijavuja, hili limerudi tena jamani. So mimi niseme nitoe kongole kwa Juma Lokole kwa kuweza kupambania penzi lirudi. Sisi ni mashahidi wazuri kwamba hili ni penzi ambalo linapendwa sana na watu, ikiwemo mie mmojawapo Mswahilina, napenda sana mapenzi yao, na Mwenyezi Mungu awajalie inshallah waweze kuzaa, waweze kuwa na familia, waweze kufunga ndoa inshallah. Lakini pia vile vile jamani, kuhusiana na hili jambo ambalo linatokea, ni swala ambalo mimi huwa linaniumiza kichwa sana kwamba wasanii, ma celebrities, kwa nini huwa wanaachana na kurudiana, wanaachana na kurudiana haraka namna hii? Mimi na mengi ambayo nimeyapata, pengine mojawapo ni kuhusiana na masuala ya kutengeneza kiki na nini. So ni hayo tu ambayo nilikuwa nayo kwa muda huu wa usiku, ndugu mtazamaji wa AfroMedia. Mimi ni Mswahilina, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu jamani, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Comment hapo chini kuhusiana na mapenzi haya na